Ya Mungu. Lakini Kristo alikuwa ni mwana ndani ya nyumba ya Mungu. Yeye ni mwana. Kwa hiyo mfanyakazi hawezi akazidi mtoto wa nyumba mamlaka, hapana. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma inasema kwamba na Musa kweli alikuwa mwaminifu katika nyumba. Utashuka 5. Na Musa kweli alikuwa na mwaminifu katika nyumba yote ya Mungu kama mtumishi. Unaona, Musa kumbe alikuwa ni mtumishi, akaweka uaminifu katika nyumba ya Mungu, awe ushuhuda wa mambo yatakayonenwa baadaye. Kumbe Musa kuwa mtumishi katika nyumba ya Mungu kilikuwa kivuli ha? Alikuwa analeta mfano wa jinsi gani Kristo atatumika nyumba hii ya Roho Mtakatifu ambayo ni miili yetu ndani ya Kristo Yesu. 6, bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu ambaye nyumba yake ni sisi. Unaona, Kristo ni mwana. Huku imemuita Musa alikuwa ni mtumishi, lakini huku 6 inasema bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu, na hiyo nyumba ambaye nyumba yake ni sisi. Sisi ndiye nyumba ya Mungu. Ha? Kama tukishikamana sana na ujasiri wetu na fahari ya taraja letu mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Musa alitumikia nyumba ile iliyokuwa kwenye majangwa. Huko ndiko nyumba Musa alikuwa anatumikia, anamtumikia Mungu utumishi ule ambao alikuwa nao. Umeona, yeye na wale na ule kuhani Haruni. Lakini Kristo anatumikia nyumba ya Mungu ambayo ni miili yetu sisi. Sisi ndio hekalu la Mungu, ndio nyumba ya Mungu. Kristo anatutumikia sisi, alikuja kufa kwa ajili yetu. Ubora wa Kristo umepita wa Musa. Bwana Yesu apewe sifa. Amesema kwanza, kwa hiyo 7, kama anenavyo Roho Mtakatifu, leo kama mkisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusifanye migumu mioyo yetu tukisikia sauti ya Kristo. Tukisikia mwana wa Mungu anatuita, njooni na mizigo, ungama dhambi zako, acha dhambi zako. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Mungu linasema, ukisoma katika 16 inasema, maana ni akina nani waliokasirisha waliposikia? Si wale wote waliotoka Misri wakiongozwa na Musa? Ha? Tena ni akina nani waliochukizwa nao miaka 40? Aliochukizwa nao miaka 40, si wale waliokosa ambao mizoga yao ilianguka katika jangwa? Ha? Bwana Yesu asifiwe. Wakati wale watu wanakuwa wanamtumikia, wakati Musa anamtumikia Mungu katika ile nyumba ya kibinadamu, ile nyumba kule jangwani, watu walikuwa wanashindwa kumtii Musa, lakini Mungu akawaangamiza kama yasemavyo haya maandiko. Sasa kama Mungu aliwaangamiza wale waliokuwa wanamtumikia tu mtumishi, Musa tu ni mtumishi, Mungu akawaangamiza. Je, sisi wale ambao wanashindwa kumtii Kristo, ambaye yeye ni mwana ndani ya nyumba ya Mungu ambao ni miili yetu, kama wakishindwa kumtii Kristo, Mungu atawafanyeje? Kama Mungu aliua wale ambao walishindwa kumtii mtumishi Musa, Mungu akawaua, akakataa wasiingie Kanaani. Je, wale ambao watashindwa kumtii Kristo, Mungu watakuwa na hukumu kubwa zaidi ya ile ya Musa. Bwana Yesu asifiwe. Tunamaliza na sehemu ya mwisho, tunamaliza sehemu ya tatu, sehemu ya mwisho ya tano. Kristo amekuwa mkuu kupita makuhani wote, kuhani mkuu. Ha? Neno la Mungu linasema, maana kila kuhani, tunasoma sura ya 5, maana kila kuhani mkuu aliyetwaliwa katika wanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya muhusuyo nani? Mungu. Ha? Ili atoe matoleo na zabihu kwa ajili ya zambi. Makuhani walikuwa wanatoa matoleo na zabihu kwa ajili ya zambi. Israeli wakifanya zambi, makuhani walikuwa wanajifunga kamba, walikuwa wanajifunga na walikuwa wanaingia kuna patakatifu, alikuwa anaingia ni kuhani mmoja kutoa matoleo na zabihu, kuombea wale watu msamaha, na alikuwa anaingia mara moja kwa mwaka, unaona. Na tena mle ndani mlikuwa mwingii mtu hivi ni hivi. Wale makuhani, yule kuhani ambaye ataingia mle ndani Alikuwa anafanya akiingia mle ndani, kabla hajaingia wanamfunga ile kamba, wanaweka bule bumakengele bule. Sasa akiingia mle ndani mle sehemu patakatifu pale, akiingia mle ndani, kama yule kuhani aliingia mle ndani na machafuko, yule kuhani alikuwa anakufa mle mle. Umeona? Sasa yule kuhani akifa, wale watu watasikia ile kengele hailii. Lakini kama yule kuhani akiwa hai, alikuwa akitingiza ile kamba, wale watu waliobaki nje wanasikia kengele, wanasema kwamba kuhani yuko mzima, kuhani bado yuko mzima, hajafa. Lakini akiingia mle ndani na mazambi, hata kama anakwenda kuombea wanadamu msamaha, akiwa mle ndani na mazambi, alikuwa anakufa, kwa sababu utukufu wa Mungu ulikuwa ni mkali sehemu pale, ulikuwa unafunika, wingu ulikuwa unafunika. Ukiwa na dhambi ulikuwa unakufa. Kwa hiyo akifa kule, wanasikia hawa watu walioko nje wanaona kwamba zile kengele hazilii, wanamkogota na zile kamba, yule kuhani wanamkogota, akitoka nje kweli maiti amekufa, wanazika. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema kwamba maana kila kuhani mkuu aliyetwaliwa katika wanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya musio Mungu, ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi, awezaye kuwachukulia kwa upole wao wasiojua na wenye kupotea, kwa kuwa yeye mwenyewe yu katika hali ya udhaifu. Bwana apewe sifa. Ni kuchukulia wale watu wasiojua neno la Mungu ambao bado wakingali wachanga kiroho, yule kuhani alikuwa anawachukulia kwa upole, anawafundisha kwa upole. Lakini ukisoma anasema hivi: na kwa sababu hiyo imempasa kama kwa ajili ya watu, vivyo hivyo kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe. Huyo kuhani na yeye alikuwa anatoa dhabihu na kuomba msamaha kwa ajili ya watu na kwa ajili ya dhambi za watu na kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe. Kwa hiyo huduma ya kuhani ilikuwa haijakamilika bado, maana unawezaje kumwombea mtu msamaha na wakati wewe peke yako na wewe haujakamilika, una dhambi? Ndio kwa maana Mungu akamteua kuhani mkuu zaidi ya makuhani wote waliowahi kutokea Agano la Kale, zaidi ya Haruni ambaye ni Kristo Yesu, ambaye hana dhambi. Ndio kwa maana ilikuwa inatakiwa Yesu asiwe na dhambi. Kwa sababu gani? Atimilize utimilifu wote katika ukuhani, ili kwamba yeye kama kuhani mkuu, kwa mfano wa Melkisedeki, atakapokuwa akituombea, hana dhambi ndani yake, maombi yake yanakwenda direct. Ndio kwa maana neno la Mungu linasema Kristo amepanda juu, yuko mkono wa kuume wa Mungu kutuombea. Ile ni kazi ya ukuhani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na anasema kwamba na hapana mtu ajitwaliaye mwenyewe heshima hii ila yeye aitwaye na Mungu kama vile Haruni. Ndio kwa maana mtu usijiiteite, ndio kwa maana watu wengi wanajiitaita makuhani. Usijiiteite kuhani kwa sababu umesomea kitabu, umesomea Biblia, umesomea kitabu, umesomea masomo ya Biblia, umetimu, unaanza kujiita, unajipatia mataito, mimi ni kuhani. Hapana. Neno la Mungu linasema kwamba huduma ya ukuhani ni mpaka Mungu mwenyewe akuteue, akuite. Acha nirudilie. Hapana na hapana mtu ajitwaliaye mwenyewe heshima hii ya ukuhani, heshima hii. Hakuna mtu ajitwaliaye mwenyewe heshima hii ila yeye aitwaye na Mungu kama vile Haruni. Haruni aliteuliwa na Mungu kuwa kuhani. Utasema aliteuliwa na Mungu wapi? Wakati Musa anabishana na sauti ya Mungu, Mungu anamtuma Israeli, nenda wahubiri, nenda watoe watu wangu. Anamtuma Misri, nenda watoe watu wangu Misri, wapeleke huko waende wakaniabudu, nenda watoe watu wangu katika Misri. Musa alianza kubishana na Mungu. Mungu anasema kwamba hapana, nitakutuma. Musa anasema sijui kuongea, Farao ni mkali, itawezekanaje nifike kwa Farao? Hata nisikia, wana wa Israeli hawatanisikia. Mungu anasema hapana, wewe nenda, mimi ndo ninakutuma. Musa anasema sijui kuongea. Mungu anamwambia hivi, wewe nani aliyekuumba? Nani aliyetengeneza mdomo wako? Nani aliyewaumba mabubu? Kama mimi nimekutuma, wewe nenda, hata kama hujui kuongea, wewe nenda. Musa akakubali. Kufika huko mbele tena Musa kaingiwa na mashaka tena akaanza kukataa. Mungu akakwazika. Sasa Mungu alipokwazika akamteua Haruni, akasema kwa sababu wewe una mashaka mashaka, namteua Haruni awe kuhani wako. Namteua Haruni. Hapo ndipo ukuhani wa Musa ulianza. Mungu ndiye aliyemteua Haruni. Kwa hiyo kuhani wote anateuliwa kwa sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usijiweke kuwa kuhani. Basi Katika somo letu hili la leo tumepata kuona jinsi gani